Katikati ya hifadhi ya kisiwa cha Saa Nane.
Utalii
unaanza na sisi. Kundi lijulikanalo kama Jamii Mpya zaidi ya 300 likijumuisha watumishi wa kada mbalimbali kutoka katika halmashauri za wilaya mkoani Mwanza wanashiriki kufanya utalii na kujionea mambo mbalimbali.
Tunajua kupitia tukio hili tutakwenda kupata fursa mbalimbali ikiwemo pia kupata hata fedha za kigeni.
Lakini vipo vitu vingi ambavyo vinaweza kuvutia watalii kutoka sehemu mbalimbali hata nje ya nchi kuja kuiona Tanzania vile ilivyo.
Vivutio vingi ni kwa ajili ya watalii, lakini vivutio hivi ni kwa ajili yetu sisi sote na kila Mtanzania anaweza kumudu.
Eva Malia ambaye ni mhifadhi mkuu wa hifadhi ya kisiwa cha Saa Nane anaeleza juu ya kampeni za hamasa zilivyosaidia kuongeza watalii katika hifadhi hii.
Idadi ya watalii imeongezeka na hii inaenda sambamba na mapato. Kiwango ambacho tunatoza kwa Watanzania pamoja na kwamba ni kidogo, lakini kiwango hiki kimekuwa kinaongezeka kutoka milioni 80 ambazo tumezikuta na hata saizi tunaongelea milioni 220.
Waratibu wa mpango huu wanaeleza nia kushiriki utalii huu katika kisiwa hiki.
Tunamsupport kwa kuonyesha jamii kwamba mambo mengi sana mama anafanya, pengine jamii inakuwa haioni au inaona, lakini pia kwa kuonyesha moja kwa moja kwamba kuna moja, mbili, tatu ambalo linafanyika.
Tunajifunza mambo mengi, tumeona aina mbalimbali za wanyama, lakini vile vile tu watu wamefurahi. Hata kama mtu alikuwa na shida ya kisaikolojia sasa hivi yuko vizuri.
Kwa maana ya kwamba na watu wengine wajue kwamba kuna kisiwa kipo hapa kwa ajili ya utalii, watu waweze kuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kwani utalii unaanza na sisi.
Tuko kwa ajili ya kusapoti na kutangaza utalii wetu kama mama alivyofanya katika filamu yake ya Royal. Lakini tupo pia kwa ajili ya kuhamasisha jamii kwa ajili ya tukio la sensa. Sensa kwa ajili ya maendeleo, lakini pia utalii kwa ajili ya maendeleo. Ufanyaji wa sensa ambao tunahimiza wananchi washiriki katika zoezi la sensa ni kwa ajili ya kuhesabiwa ili kuisaidia serikali kuweza kuratibu, kwa sababu tutajua idadi ya watu na kuweza kupanga mipango ya maendeleo kwa urahisi. Lakini pia tunahitaji watu wahudhurie vituo vya utalii, tunahitaji watu watembee maeneo ya utalii mbalimbali, kwa maana ya kwamba kuisaidia nchi kuweza kuongeza kipato kwetu ndani na hata kuhamasisha watu wengine wa nje waweze kuja kutembea vituo vyetu vya utalii ili tuweze kupata wageni wengi, tupate fedha kwa wingi kwa ajili ya kukidhi bajeti mbalimbali kwa ajili ya maendeleo.
Wito kwa wadau mbalimbali kuendelea kuhamasisha Watanzania kutembelea vivutio vya utalii kwani itawasaidia kujifunza mambo mbalimbali.
Mungu katujalia Watanzania vivutio vingi vizuri hapa kwenye nchi yetu. Hivi vivutio viwe vitusaidie, yani vianze kutufurahisha sisi, tuburudike sisi kwanza, wengine ije ni ziada.
Hifadhi ya Saa Nane katikati ya Ziwa Victoria ikiwa imeasisiwa na serikali mwaka 64 kama bustani ya wanyama na baadaye mwaka 2013 kupitishwa kuwa hifadhi ikiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 2.18.